Yes, hello.
Habari, Speedy Key hapa. Napenda kukutaarifu mteja wetu, mzigo ulioagiza nasi umeshawasili ofisini, karibu kwa ajili ya kuupokea.
We, msiniambie. Mara hii mizigo yangu imefika.
Paukwa pakawa, tulizani ni ndoto, mara kweli ikawa. Wafanyabiashara walipata shida kuleta mizigo toka ughaibuni. Fanueli mwenye akili nyingi, njia bora kabuni, akafungua kampuni bora isiyo na stress kusubiri mizigo. Speed Key Express Air Cargo wanasafirisha mizigo kwa njia ya ndege kutoka China. Bei zao ni rahisi sana na janja janja hakuna. Ewe Mtanzania, ukitaka mizigo yako ifike Tanzania haraka kutoka China, basi watafute Speed Key Express Air Cargo.
Wasiliana nasi kupitia namba 0762 16 66 92. Namba ya China ni +86 13 24 28 48 84 1. Ofisi zetu zinapatikana Kariakoo, mtaa wa Muhonda na Likoma, karibu kabisa na kanisa la KKKT. Speed Key Express Air Cargo ni usafiri nafuu.
Oa kamkuku. Vipi?
Chali.
Oa.
Sielewi je, naona manyangu nyangu tu, naona wanakuja wana sita sita.
Mambo yetu si hapo.
Eh, hapa.
Nisaidie mwanangu, maana nina kipengele.
Basi. Huyu pana.
Huyu hata simjui, kwanza naona anatucholesha tu hapo. Nisaidie haraka mimi nicheze.
Niambie mwana. Fresh mkaita kama mzuka. Vipi? Basi elewe.
Fresh bwana, fanyia mazingira.
Sawa. Oe. Hebu tembea. Bwana shibokea shibokea watu. Barida mama. Oe, full barida.
Ehe. Vipi, hebu sema umelewa hapo unatazama. Tulia, tulia. Ehe, unasemaje?
Dili.
Dili? Dili gani?
Leta bonge la dili.
Una dili kutupa sisi wewe?
Umesikia kamanda? Chacha. Marwa. Yaani yule jamaa nilivyomuona pale haraka haraka nilivyomchunguza, yule anauza bangi.
Bangi? Bangi wapi?
Anauza bangi afu nilivyoangalia pale nimeona maroba. Kakumbatia. Kwambia Maroba sita Mimi nakwambia kweli.
Anauza. Usije kutusumbua. Unajua ukitusumbua sisi unasumbua serikali.
Tupige hela, mimi nakwambia. Maroba sita.
Bangi ni kesi ya kijinai.
Kesi ya jinai.
Kwa hiyo katika mabano ya 7
hiyo ni kama kuhujumu uchumi tu. Nyingi, si ndio?
Miroba namna hii.
Ah, twende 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 twende. Yuko wapi?
Hapo
Ah, twende twende. Hiyo miaka 30 jela na faini milioni 70.
Milioni 70.
Twende.
Mkiongezea hata 100 inakuwa 30 yangu.
Twende we twende.
Kamata. Kamata.
Tulia, tulia. Tulia, kaa chini. Kaa chini.
Sikiliza nini kwani?
Kaa chini. Wewe hebu tulia.
Ngoja basi kwanza mimi sielewi kuna nini kwani?
Chini.
Kaa chini. Bro, afande, ni kweli anauza bangi wewe.
Nani anauza bangi?
Kumbe unauza bangi. Kumbe unauza bangi.
Wewe unauza bangi.
Wewe unauza bangi.
Bangi, hebu tusikilizane basi.
Tulia. Unaongea na serikali, kaa chini bwana.
Tusikilizane basi. Hebu mimi nauza bangi, mimi kama nataka kuleta miausho.
Wewe tulia, unataka kujibishana na serikali.
Mimi nauza bangi, mna ushahidi gani kama mimi nauza bangi?
Sisi tunao shahidi na tunajua kama unauza bangi.
Hebu basi tulia basi. Sikiliza afande.
Leo tunauza bangi hapa.
Aro, afande.
Wewe unauza bangi kumbe,
Anauza bangi wewe.
Hebu tusikilizane basi.
tulia.
Tusikilizane.
Hebu kaa chini. Unaongeaje na serikali una nani?
Mimi nauza bangi, mna ushahidi gani?
Eh.
Mmesikiliza. Kwa hiyo huyu ndo kaja kuambia mimi nauza bangi.
Wewe unauza bangi unaonekana.
Unauza.
Unauza.
Oya dogo, mimi nauza bangi mimi.
Unauza bangi. Nimekuchungulia naona papu za bukujero ngapi ngapi.
Una uhakika mimi nauza bangi?
Wewe unauza bangi.
Unauza bangi. Afande anauza huyo.
Afande, afande. Sikiliza.
Maana watu kuromea, si ndio?
Sasa mimi nakukolomea vipi afande?
Yaani wewe sisi lawama gani serikali? Serikali lawama gani inapata?
Sikilizane basi. Sisi wote watoto wa kiume bwana, au sio?
Ah, zungumza tukusikie.
Unasikia afande?
Ehe. Unataka kwenda wapi?
Unasikia afande? Unasikia? Mimi siuzi bangi.
Ehe.
Sawa. Mimi kama kaja kuwatonya huyu hapa, mimi nauza bangi, mimi siuzi bangi. Mimi biashara yangu hii hapa hii. Wewe unasema mimi nauza bangi.
Sasa si bangi.
Sio bangi, nisikilize basi, nisikilize basi, nisikilize.
Bangi hizi.
Hii sio bangi. Ila ukiona unaweza ukasema hebu inuse.
Fanya kazi yako afande.
Wewe si unuse afande.
Ah, si wanazikata harufu.
Anatia perfume sio?
Afande, afande, afande.
Wanakata harufu hii bangi.
Hiyo bangi toleo jipya.
Sasa leo utalala rumande. Unajua kesi ya bangi miaka mingapi?
Hii bangi.
Umesikia kamanda?
Ah.
Jeshi. Hiyo bangi toleo jipya. Skanka kama
Mimi
Kumbe ndo
hujajua.
siuzi skanka.
skanka.
Aska.
Dogo dogo, unatafuta
Hiyo bangi.
Bangi hii bangi kama skanka.
matatizo miausho. Sio bangi, nisikilize mimi, sio bangi.
Huu mkongo.
Sikiliza sasa. Lete kwanza.
Ngoja ngoja kwanza, ngoja kwanza, tulia.
Hii bei mbaya ujue, sikiliza.
Uko chini ya ulinzi ujue. Hebu nipe.
Chini ya ulinzi na mkongo wewe usitaki kuleta habari zako.
Subiri, subiri.
Wewe mwenyewe hata unipeleke mahakamani mimi natoka. Hii sio bangi au mkongo.
Mkongo?
Udongo wa Kongo. Mimi siuzi bangi ujue, mtakuja kupata lawama bure, tutakuja kulaumiana.
Udongo wa Kongo si ndio waliozungumzia mama juzi?
Ehe.
Anakupanga hiyo bangi.
Subiri
Sio bangi bwana.
Tulia.
kwanza, subiri, kuna vitu kaongea hivi kwa msingi.
Kuna sheria mtu asiuziwe mkongo.
Mkongo wewe mkongo ndio
Wewe unaujua mkongo?
Mkongo ndio kitu gani?
nini sasa huyo jamaa?
Afande nisikilize.
Unaita maneno ya kiuni hapa.
Huu heshima ndani.
Eh?
Unaelewa heshima, unaelewa maana heshima ndani? Yaani wewe kimfano mwana wa mkongo ndo unataka kwenda kileleni, si ukienda mara moja mwenyewe unakoosha breakdown huwezi.
Jogoo.
Kama unanielewa vizuri. Yaani kama wewe uwe na demu wako afu nikabidhi atakuja kukuhadisia kazi ya hii.
Sasa unaleta dharau.
Wewe unatudharau wewe. Yaani huyu mwanamke wangu nikabidhi wewe?
Sasa afande.
Piga huyo.
Afande mwache basi.
Wewe muuni.
Kaongea kitu kingine kidogo nacho cha muhimu.
Pumbavu wewe.
Da.
Yaani ile unakuwa
Si mnaelewa.
Mambo.
Hii sio bangi.
Sasa mbona kama vichoroni huku?
Sasa hapa kichochoroni hapa magari sasa yanapita, mimi nakaa humu ndani hapa kichochoroni hapa.
Gari tata zinapita kichochoroni.
ngoja basi kwanza, ngoja kwanza atupe nani zake.
Wewe chukufanya saa chikote, mimi siuzi bangi, siuzi chochote. Mimi nina mikongo.
Bange. Mimi sijaona bange hapo kweli jamani.
Umesikia afande? Umesikia afande? Da. Sema wangu anaonea sana.
Hebu sikiliza. Sikiliza sasa. Huo unatoa wapi?
Huu mimi na wanangu anaendaga safarini kwa mipakani Kongo, Rwanda, Zambia, Mozambiki, wakirudi ndo ananiletea.
Afande.
Ngoja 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 kwanza.
Tulia.
Tulia.
Tulia. Tulia tumsachi.
Wewe mimi ni sachi unikuti na bangi hata moja, ni sachi.
Ana afande ana.
Mimi nauza mikongo.
Huyo muoni.
Bangi, mimi bangi za nini afande? Kwanza ngoja nikuoneshe kitu.
Na tulia hapo.
Unaona? Hii yote mikongo. Unaona kidude kimoja kama hichi hapa hichi.
Kwa ngoja, hii ukitumia hii lakini kwa ndo vile nani masaa.
Yaani mwanamke wako si akuheshimu. Hii hapa ukiweka lisali moja hujaenda popote.
Panga kupanga. Afande
Unasema kweli?
Hebu bwana.
anakupanga huyo.
Wewe dogo unaita miausho ujue.
Ewe, achana naye mtuelekeze kitu gani?
We nyamaza sasa hivi. Tuelekeze, achana naye.
Chizi hilo nyembe kama
Huu chizi shamjua. Tuelekeze sisi.
afande, mnataka kuongea mimi nataka kuongea na wewe.
Sisi tunaongea na wewe.
Naongea na wewe.
Basi nisikilizeni.
Umeongea vitu vya msingi hapa.
Ushaelewa kama hiki cha msingi.
Nakuelewa, nakuelewa.
Shika hii hapa. Inuse bange mkongo.
Hamna bangi hapa.
Afande.
Unaitaka uitaki.
Naitaka bana.
Basi leta.
Afande.
Ngoja sasa tushanipa.
Nusa vizuri hiyo.
Huyu anaongea nini sasa?
Hamna. Nishakuelewa.
Kwanza nusa, kwanza nusa.
Nishakuelewa. Wewe nipe tu uhakika.
Nusa kwanza nusa. Bange.
Kwa hiyo sasa hii hapa inabidi uwepe serikali kwanza ikatest ili tuiruhusu biashara kama
Tukauchunguze maabara.
Nini?
tunaenda kuchunguza ili turuhusu biashara public.
Tukachunguze maabara.
Iko kidhibiti chake.
Oh, nyie mnaotaka.
Nataka.
Mpige kofi anayesumbua.
Tulia.
Piga kofi.
Tulia.
Mmetazarau na biashara za watu.
Wewe biashara huu sasa
Wewe kijana watu
Kwa ajili ya mkongo.
hii wewe ubunifu utakupa hii sasa ungenisaidia mimi.
mbunifu huyu.
Kidude kimoja hichi mimi nauza shilingi. Huyo mbona anasumbua?
Wewe mbona unasumbua?
Afande, nataka mkongo, nataka mkongo. Naomba nipigie kofia.
Aro wewe, sogea hapa.
Wewe. Sogea.
Sogea hapa.
Sogea.
Unaitwa na afande.
Unaitwa na serikali.
Unaitwa na afande.
Acha vurugu.
Acha vurugu, tulia.
Tulia.
Upo mikononi mwa sheria. Na leo utalala ndani.
Natulia.
Utakusaidia. Yaani hiyo matumizi.
Kwa huu nani matumizi yake ukoje?
Kwa matumizi yake inakuwaje?
Yaani hii unakunywa. Umeelewa?
Unakunywa? Kwani kidonge hiki?
Unga umeelewa bwana. Sasa unakunywa kama saa hizi mechi baada ya masaa 6, masaa 12 ndo naingia uwanjani.
Sasa unakunywa vipi? Unatia kwenye nini?
Yaani si unaweka kwenye chai au maji
Ah.
Kumbe.
au uji.
Hapo unakunywa.
Hapo nakunywa.
Sasa ukishakunywa sio unywe uingie ulingoni.
Nado.
Yaani unakunywa unazugazuga unapoteza poteza muda kidogo.
Uzuga. Maboya hiyo.
Masaa 6.
Afande, afande. Huyu jamani umekuja kumgua mtu mmoja muhimu sana. Alafu wewe.
Huko.
Unajua kumbe ushajua muhimu wangu.
We mdomo utakuponza.
Huyu
Braza muuza mkongo. Braza muuza mkongo.
wewe kelele huko.
Tulia.
Nani anauza mkongo? Wewe umesema mimi nauza bangi.
Wewe sio sawa za bangi.
Nani nauza mkongo? Wewe
Wewe tulia.
Tulia.
umesema mimi nauza bangi.
Wewe sawa za bangi.
Kasema mimi nauza bangi wewe.
Basi tulia, tulia.
Tulia.
Wewe umeenda kuita maafande.
Achana naye. Achana naye mrevi huyo.
Basi sikiliza. Sikiliza.
Umeumbuka nyo.
Pia umeumbuka leo.
Msute.
Pia una lolote.
Mtie singi tena hapa.
Nimempiga. Tulia. Una lolote. Mimi bwana unaona kama unitosha.
Hichi mimi nauza kimoja 7,000 wenyewe.
Wewe nipe bwana hata viwili, fanya pungufu serikali na yeye una nani?
Sasa serikali inaona yuzia. Sisi tunachangia tu.
Sisi tunaenda, sisi tunachangia.
Maana kuongeza.
Wewe unajua jamani mstaarabu sana, nimekuja kugundua. Wewe mkorofi sana wewe.
Hapo anafanya hizi biashara, nyie ndo mna nani, mna nani uchumi.
Una hapa watu kesi za bure tu.
Afande, nyie nendeni naye mgeni kesi yoyote mnaona nyie iko sawa.
Wewe twende. Wewe sikiliza, leo utaenda utalala ndani.
Nendeni.
Huwezi kutupotelea.
Acha umbea.
Unalala ndani leo.
Afande msimwachie huyo mgeni hata kesi ya madawa.
Amwachie nani? Endelea na biashara yako.
Barida.